Rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro amekata rufaa dhidi ya amri ya kuwekwa chini ya kifungo cha nyumbani iliyotolewa mapema wiki hii na jaji wa mahakama ya juu Alexandre de Moraes. Shirika la habari la Reuters limearifu kuwa mawakili wa Bolsonaro wamewasilisha rufaa hiyo Jumatano. Bolsonaro aliwekwa chini ya kifungo cha nyumbani Jumatatu baada ya jaji Moraes kutoa agizo hilo dhidi yake. Uamuzi huo ulitokana na madai kuwa Bolsonaro alishindwa kutii masharti ya amri za kizuizi zilizowekwa dhidi yake, hasa kwa madai ya kumshawishi rais wa Marekani Donald Trump kuingilia kati kesi hiyo. Katika nyaraka za Jumatano, wamedai kuwa Bolsonaro hakuvunja masharti ya amri za kizuizi. Pia wameomba kwamba suala la kifungo cha nyumbani lipigiwe kura na jopo pana la majaji wa mahakama ya juu. Mahakama ya juu ya Brazil iliagiza kuwekwa chini ya kifungo cha nyumbani kwa Bolsonaro, rais wa zamani wa mrengo wa kulia anayekabiliwa na kesi inayomhusisha na madai ya kupanga jaribio la mapinduzi, madai anayoyakanusha. Katika taarifa iliyotolewa kupitia X, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema inalaani agizo hilo la mahakama na itaendelea kuwawajibisha wale wote wanaosaidia na kushiriki mwenendo uliowekewa vikwazo. Donald Trump ametumia kesi hiyo dhidi ya Bolsonaro ambayo ameieleza kama msako wa kisiasa kama kisingizio cha kuweka ushuru wa asilimia 50 kwa baadhi ya bidhaa kutoka Brazil, licha ya Marekani kuwa na ziada ya kibiashara na Brazil. Jaji Moraes, ambaye pia amewekewa vikwazo na Marekani, amesema Bolsonaro alitumia mitandao ya kijamii ya washirika wake wakiwemo wanawe kusambaza ujumbe unaohamasisha mashambulizi dhidi ya mahakama ya juu na kuingiliwa kwa mahakama ya Brazil na mataifa ya kigeni. Trump na Bolsonaro walikuwa na uhusiano wa karibu wakati wa urais wao na walikutana ikulu ya White House mwaka 2019. Katika chapisho la mitandao ya kijamii mwezi uliopita, Trump alimpongeza Bolsonaro akisema hakufanya kosa lolote na kumwelezea kama kiongozi imara ambaye aliipenda sana nchi yake. Hii ni Poa Media.